Sasa huyu mwamba anaitwa Samuel, huku mke wake anaitwa Beni. Hao ni wanandoa wa miaka 3 sasa, lakini asilimia kubwa ya maisha yao wanatumia nje ya nchi ya Nigeria. Kwa hiyo sasa kutokana na majukumu ya kikazi, imepita miezi 6 na hawajaonana kabisa. Kwa hiyo mwamba akaamua tu kuja kumtembelea mke wake nje ya nchi, maana yeye alikuwa Nigeria. Lakini mchizi hana furaha kabisa yani. Yaani anaonekana kuwa na mawazo kishenzi. Huku Beni anaonyesha kama amemisi sana mchizi. Unaambiwa bidada akawa anafosi penzi mpaka jikoni. Wakati huo mwamba anaonekana kabisa kwamba anamkwepa bidada. Basi mwamba akawa anamuuliza unafanya nini kwani? Nafanya nini? Nimemisi mume wangu. Bidada akawa anampapasa mchizi, lakini jamaa hataki kushikwa hata kidogo. Akawa anasingizia hawezi kufanya mapenzi jikoni. Basi bidada akamwambia waende chumbani. Huyu mchizi inaonekana kuna kitu anakificha na hataki mke wake akijue kabisa. Hivyo akawa anamwambia kwamba ana mkutano muhimu sana na hatakiwi kukosa hata kidogo yani. Yaani ni mkutano muhimu sana, sitakiwi kukosa hata kidogo. Bidada akamwambia ni sawa, ataenda kujiandaa na atamsubiria mpaka usiku, mpaka atakaporudi. Kwa hiyo akawa anamtaka mchizi ajiandae kabisa, maana show ya usiku itakuwa ya moto. Huku jamaa hataki kabisa kushikwa sehemu za siri yani. Inaonekana kuna kitu kimejificha nyuma ya mgongo wa Samuel. Lakini bidada naye anaonekana kuwa na mawazo kishenzi, huku jamaa naye ajue atafanyaje, maana jogoo hapandi mtungi kabisa. Yaani jamaa mzigo hufanyi kazi huku mwanamke wake anauhitaji kinoma noma. Huku Beni siri yake ikiwa ni kuwa ndani ya ile miezi 6 alilala na mwanamume mwingine na kwa bahati mbaya akapata ujauzito. Kwa hiyo hawezi kuutoa kwa sababu anaogopa. Kwa hiyo yupo kwenye mchakato wa kumbambikizia mume wake mimba. Nadhani umeshagundua hapa nini ambacho kinaendelea kati ya hao wanandoa. Mchizi alikaa kazini muda mrefu sana yani, huku Beni akituma SMS nyingi akimhitaji arudi nyumbani. Sasa ukisikia kuchanganyikiwa ndo huku, maana mchizi haelewi atafanyaje. Vipi, arudi ama baki kazini tu? Maana mke wake akijua itakuwa ni fedheha kubwa yani. Huku nyumbani Beni kachanganyikiwa, anaona kama vile mchizi anachelewa yani. Maana kama akifanikiwa kulala naye leo anaweza kumsingizia kuwa mtoto ni wa kwake. Basi ikawa usiku wa manane. Bidada akasubiria mpaka usingizi ukampitia. Ili kucheki hivi hamuoni mumewe. Basi akaona akamtafute huko sebleni, pengine atamkuta huko. Kumbe jamaa alirudi na akaamua kulala sebleni. Basi bidada akajaribu tena kuforce mazingira, lakini jamaa akakataa katu katu. Jamaa akatoa kisingizio kuwa kichwa kinamuuma sana, kwa hiyo hataweza kabisa kufanya mapenzi na bidada. Basi bidada akazidi kuchanganyikiwa, ni nini hiki? Leo tena bidada akaandaa mazingira vizuri ili jamaa akija ashawishike. Basi akampigia mume wake. Mwamba akamwambia kwamba gari yake ina changamoto, asimsubirie maana muda unakwenda sasa. Bidada akamwambia kwamba hakuna shida yoyote, atamsubiria tu, hamna namna. Pia akamwambia kwamba ameandaa mazingira mazuri, hivyo jamaa afanye haraka kuja. Lakini sidhani kama jamaa atarudi mapema kiasi hicho bwana. Bidada anakata simu, anazidi kuchanganyikiwa, maana jambo lake litachelewa hivyo na ataonekana kuwa alichiti. Mwamba karudi kwa kuchelewa, mke wake anamwambia kwamba wanahitajika kupata mtoto, maana imepita miaka 3 toka wameoana. Lakini jamaa anashangaa imekuwaje mke wake amebadilisha akili mapema hivyo, maana alishia kusema kwamba hahitaji kuzaa mapema bwana. Basi bidada akasingizia kwamba tayari marafiki zake wote wana watoto, kila mmoja sasa ananyonyesha, kwa hiyo ajisikie uhuru kuwa karibu yao. Jamaa akawa anazidi kupata kigugumizi, maana hata hivyo anamkwepa sana mke wake kwa sababu hawezi kufanya lolote lile. Kidogo bidada akamvuta tena mchizi, akihitaji ufanye mapenzi tu, lakini mwamba akachomoa tena. Mchizi akawa anasema kwamba anahisi kuwa na njaa na kwa hivyo hataweza kufanya mapenzi akiwa na njaa. Hivyo mwamba akaomba andaliwe chakula kidogo bwana. Bidada akazidi kuchanganyikiwa kwa sababu mipango yake inataka kufeli sasa. Basi bidada akauandaa msosi akizani kwamba akimaliza mambo atakuwa poa, bila ya kujua kuwa anaota ndoto za alinacha, mchizi hawezi kulala naye kabisa yani. Kamaliza kuandaa msosi anamletea mchizi, anamkuta jamaa kalala 444. Hii ikazidi kumchanganya bidada. Jamaa akakurupuka baada ya kusikia vyombo vimeanguka chini na kupasuka bwana. Bidada akawa analalamika kwamba mchizi hataki kulala naye kabisa yani. Akawa analalamika kwamba amekuwa na ugwadu wa miezi 6 lakini jamaa amerudi hamna anachokionyesha kabisa. Unaambiwa jamaa akawa anamuunya majibu, anakosa cha kuongea kabisa. Beni akamwomba mchizi aseme ukweli kabla hajachelewa kabisa. Basi mchizi akamwambia kwamba mzigo hufanyi kazi kabisa, yani hausimami, na ameligundua hilo miezi michache iliyopita. Bidada akazidi kuchanganyikiwa. Mchizi anasema kwamba madaktari wameangalia na hawajui nini ambacho kinaendelea. Basi bidada akazidi kumwomba Mwenyezi Mungu amsaidie, maana hajui atafanyaje. Analalamikia mchizi kwamba anahitaji kupata watoto, huku jamaa akimwambia kwamba atapata watoto maana madaktari wamemwambia kwamba sio tatizo la kudumu. Baada ya kujua ukweli alifuatilia sana dawa hata mitandaoni, lakini hakupata jibu lolote lile. Anaona kabisa kwamba tumbo litavimba na ataonekana kuwa alichiti. Sasa kwani story nzima ilikuwaje mpaka bidada akawa amechiti bwana? Kidogo hivi kuna mtu akawa anagonga mlango, kwenda kufungua mlango hivi akawa ni huyu mchizi hapa, na huyu ndio mwanaume ambaye alilala naye na kupata hiyo mimba. Bidada analalamika sana, lakini mchizi akasema kwamba amekuja kwa ajili ya kumuona yeye. Mtoto wangu anaendeleaje kwani? Mchizi akauliza vipi, jamaa alipiga mzigo? Bidada akasema kwamba hajafanya chochote mpaka sasa, sababu ni kuwa jogoo hapandi mtungi kabisa. Basi unaambiwa jamaa alicheka kinoma noma. Basi unaambiwa mchizi akawa analazimisha penzi lao liendelee tu bwana, maana ndio hivyo tena, jamaa jogoo hapandi mtungi kabisa. Huku bidada akimwambia kwamba kwa chochote kile ambacho kishawahi kutokea ni makosa, akimaanisha kwamba alifanya naye mapenzi lakini ilikuwa ni bahati mbaya. Wakati huo ndo jamaa haelewi kabisa, anazidisha usumbufu kwa bidada. Basi Beni akamfukuza huyu mchizi akimwambia kwamba asirudi tena katika hii nyumba, maana kama atakuwa anakuja hapa mara kwa mara ishu yake itatambulika mapema.
Beni akaamua kumshirikisha mama yake ambaye hakupendezwa kabisa na hili tukio. Bi mkubwa akawa anamwambia kwamba hii ni mbaya sana kuliko kawaida yani, maana maadui wake atakuwa akimcheka sana kwa hili. Basi bidada akawa anamuomba mama yake kama inawezekana waitoe hiyo mimba, jambo ambalo mama yake hakulipenda kabisa. Basi ili kuilinda heshima ya ndoa, bi mkubwa akawa amekoroga dawa, japo alifanya hili tendo kishingo upande hakupenda kabisa. Bidada naye hakuwa anaweza kabisa, ila akajitahidi kunywa, ila mama yake akamzuia, akasema kwamba hawezi kuruhusu hilo litokee kwa sababu naye pia ni mama, hivyo hakuweza kabisa kuruhusu ujauzito utolewe, maana anaweza kufanya hivyo pia mambo yakawa mabaya kwake. Basi bidada akachoka sana, hajui afanyaje. Siku inayofuata bidada akawa ameandaa dawa mitishamba, jamaa akaikataa kabisa yani, akisema hawezi kuitumia. Unaambiwa Beni akazidi kuchanganyikiwa yani. Basi bidada akaamua kutafuta dawa kutoka kwa mganga. Hii leo akaambiwa ipake kabla ya kufanya tendo. Ile dawa unaambiwa bidada kainunua kwa shilingi milioni 1. Muda wa tendo umefika, lakini mchizi akawa anapiga tu chafya. Yaani maana yake dawa haikufanya kazi kabisa. Kwa kuwa dawa haikufanya kazi, basi bidada akaamua awashe TV kuweka video za wakubwa.
Forget about this.
Pengine ikasaidia wakafanya jambo leo.
Let's try.
Basi mchizi hakupenda kabisa hii kitu, akahitaji itolewe.
No, what are you putting? Stop now.
Basi kwa mara nyingine tena bidada anafeli. Siku inayofuata bidada katimba kwenye maskani ya mchizi aliyemtia mimba. Mwamba akawa anamshauri bidada kwamba achane na mume wake tu, huku bidada akisema kwamba hatofanya kosa kama alilofanya mara ya kwanza.
I have my husband and I will not be replacing
Inavyoonekana watu wanapendana, imekuwaje bidada anakuja hapa kila siku? Basi mchizi anamwambia bidada kwamba ataendelea kumsubiria miezi 3 ijayo, sababu anajua kwamba miezi inavyozidi kwenda mbele bidada atashindwa kabisa kutoa mimba.
I'm here till the end of next month. Because hopefully by then it will be too late to abort my child.
Beni elewi ndo anazidi kuchanganyikiwa kabisa. Sasa kumbe mchizi anachepuka, ana mwanamke nje ya ndoa, na
Every time she's talking about this
Babes is normal.
sio kwamba huyu mwanamke hajui chochote kuhusu hali yake ya kiafya, anajua vizuri tu, ila anajua kwamba ipo siku atakaa fresh.
She's a consigned wife. I'm pretty sure Ghana can forget it out, okay?
Akawa anampa moyo akimwambia kwamba mambo atakaa vizuri muda si mrefu.
Me, I'm already thinking I'm going to leave my wife for
Basi mchizi anamwambia mchepuko wake kwamba atamwacha mke wake kwa ajili yake, jambo ambalo bidada Tesi alikuwa halitaki kabisa litokee. Lakini ulisema kwamba unampenda, lakini sasa hivi
But you said you love her.
But I love you now.
nakupenda wewe. Inaonekana Tesi hana mpango kabisa na huyu mchizi, au unataka kusema kwamba unipendi kwa sababu ya hii hali yangu uliyokuwa nayo?
Is it that you think my condition is permanent? Is that why you're...
No, babe.
Bidada akamwambia hapana kabisa, hiyo haihusiki kabisa.
That's not it.
Anamwambia kwamba walikuwa na mipango, na mipango yao mikubwa ya mahusiano yao ilikuwa ni kuwa marafiki tu na kuenjoy maisha yao, haswa kufanya ngono kwa wingi.
But we had plans. Our plan was just to be friends and enjoy our lives.
Kwa hiyo bidada anazidi kuchanganyikiwa akisikia kwamba jamaa anataka kumwacha mke wake.
You're telling me you love me now. I think you should have to go back to her.
Zaidi na zaidi akawa anamshauri kwamba arudi nyumbani kwa mke wake sasa, maana muda umekwenda mno na atakuwa anamsubiria.
Please. You just have to. You shouldn't be here.
Jamaa akabaki kadua, huyu anaongea nini kwani? Kidogo mchizi anaanza
You're saying already?
I told you I've always dated older men.
kuchanganyikiwa, huku bidada akimwambia kwamba yeye ni mdogo sana, maana yeye ameshazoea kutoka na watu wazima tu, tena wazee.
So you're the youngest I've had.
Hutaamini kuwa jamaa ampendi mke wake, anampenda huyu bidada. Walilumbana sana, lakini mwishowe akakaa sawa.
No. Like your mother.
Siku inayofuata bidada akawa amekodi makahaba, akahisi pengine inaweza ikanyanyua ndonga ya mchizi, lakini jamaa aliporudi alishangaa sana kuwaona wadada warembo walijitahidi sana kukata maono mbele yake, lakini jamaa ndo kabisa akawa anafukuza bwana na kuzima mziki.
Okay, I'm Benny! Can you stop this nonsense? Benny!
Basi mke wake alivyotimba akamwambia kwamba hao ni
Professionals know what they do.
What did he do?
professional, wanajua wanachokifanya hao, kwa hiyo wanataka mimi nilale nao wote wawili
Sip a cup?
Come on, relax, babe.
hao. Basi bidada akawa anaomba atulie tu kwa sababu anajaribu kuinyanyua ndonga yake, ila jamaa
They're just trying to get you aroused.
Stop! Stop! Can you control them?
kutaka kabisa kushikwa.
Why? It's okay.
Ikabidi walipe pesa tu na waondoke, maana na leo pia kafeli mtihani wake.
I'm so sorry. Just relax. Thank you. Thank you so much.
Da, tena msimu kajaribu kurudi tena hapa.
That's fine.
Siku inayofuata bidada akawa ametimba nyumbani kwa Tesi. Hapa amefika kukutamba akitaka kujua kila kitu kuhusiana na mume wake.
From the look on your face,
Ninaamini kabisa ushajua mimi ni nani.
I gather you're Are you?
We ni nani kwani? Hata hivyo Tesi akamwambia kwamba ni marafiki tu.
Friends.
Oh, marafiki ambao mnalala pamoja, si ndio?
Yeah.
Ndio, marafiki ambao tunalala pamoja.
Friends sleeping together.
Hii ilimuumiza sana ndugu Beni, maana hakutegemea kusikia hayo. Hata hivyo Tesi akamfukuza akitaka asirudi tena kwenye nyumba yake. Hii ndio maana halisi wanaosema kwamba mapenzi ni fumbo. Siku zote kaa ukijua unayempenda kampenda mwingine, huyo mwingine naye na mwingine, mwingine naye kampenda mwingine. Bidada karudi nyumbani akimtaka mchizi achane na Tesi, lakini jamaa anasema hawezi kabisa.
I'm back now!
Unamshauri kusema hawezi.
I love the girl.
Basi mchizi akasema kwamba anampenda sana Tesi na akasema anampenda sana.
I love her.
Mchizi akasema kama walianza kama marafiki, lakini sasa hivi wana mahusiano.
It started out as friends.
Yaani hii ndio ile wanasema utani kama utani, walianza kama masiara.
Then now we have a friendship, we have a bond.
Ndio mnatakiwa kujua kwamba mapenzi hayana utani hata kidogo.
Don't remember.
Basi bidada akawa anaumia sana baada ya kuambiwa maneno haya, maana alihisi yeye peke yake ndiye aliyechiti kwenye hili. Basi unaambiwa jamaa mapenzi akahamishia kwa Tesi 100%.
You didn't give me a chance to show you love.
Hakutaka kabisa kuendelea na mke wake. Wakati huo hajui kabisa kama mke wake alihitaji kumbambikizia mimba. Basi bidada akawa ametimba tena nyumbani kwa huyu jamaa, na anasema hajui kwa nini kila siku anakuwa
Why?
That's because we're friends.
anakuja hapa, ili hali anasema anampenda sana mume wake.
More than friends.
Basi mchizi akawa anaomba waendelee na penzi lao, akimhakikishia kwamba mume wake hatorudi hata siku moja tena kwenye maisha yake, maana yeye ni mwanaume na anajua mioyo ya kiume.
And I can assure you.
Hii kidogo ilizidi kumshitua bidada Beni, maana hategemei hichi kitu kutokea. Huku mchizi kalala na Tesi wake na hata sijui alikuwa akifanya nini. Sasa leo asubuhi na mapema jamaa amekuja amepaki vitu vyake anataka kuondoka.
Happy anniversary
Kumbe maskini ya Mungu bidada alikuwa ameandaa keki kwa ajili ya anniversary, huku anamkuta mume wake anajiandaa kuondoka.
to babe. What's going on? Traveling?
Mimi sijaelewa.
Kwani unapaki unasafiri au?
Why you pack?
You get the house, take only my car, and I'll put you on a decent monthly allowance.
Basi mchizi akamwambia kwamba utabakia na nyumba na mimi nitachukua gari, alafu kisha atakuwa akimpatia pesa kila mwisho wa mwezi. Hapa ndo bidada anaanza kuamini kwamba jamaa hampendi na anaondoka na muacha mwenyewe. Basi bidada akawa anaomba mchizi at least akae kwenye chumba cha wageni, ajaribu hata kidogo kutoa nafasi nyingine kwa ajili ya penzi lao.
Understand? Can you at least stay in the guest room, please? Give us one last chance, please.
Licha ya kuwa jogoo hapandi mtungi, lakini unaambiwa jamaa kapagawa na penzi la Tesi.
Please.
Basi mwamba akakubali kukaa weekend peke yake, kisha ataondoka, huku bidada analia kisawa sawa, ila mapenzi shikamoo. Huwa anakuwa na siri kubwa sana. Baada ya weekend kuisha, mchizi anaondoka huku akimwambia mke wake kwamba hawezi kumpa mapenzi.
Can I make love to you?
Bidada anamwambia kwamba ni sawa kwa sababu yuko tayari kuwa naye hivyo hivyo, lakini mchizi moyo wake unakataa kabisa. Bidada anatakiwa kusaini talaka, ndoa ndo inaharibika hivyo. Naamini ushajifunza kuwa mapenzi ya mbali hayana nguvu, na siku zote huwa mapenzi yanahitaji hisia. Ona sasa, Samuel anamwacha Beni kwa sababu hana hisia naye, licha ya kuwa jogoo hapandi mtungi, anaondoka kwenda kumfuata mwanamke mwingine. Na hii ndo situation ambayo inaua watu wengi sana hapa duniani. Mwamba akaja kwa mchepuko ukala goti, anataka kumvalisha pete.
Sammy, but you are still married.
Ila cha kushangaza, kusikitisha na cha kuchekesha, unaambiwa bidada Tesi hataki kabisa kuvaa pete. Yeye alikuwa anataka mapenzi tu, hakuwa anataka ndoa.
Sammy, get up. Get up.
Unanifanyia hivi kwa sababu ngoma haisimami?
No, it's not a permanent condition, so I'm not worried about it.
Hapana, sijamaanisha hivyo. Anamwambia kwamba hiyo ni hali ya mpito, kwa hiyo haogopi hata kidogo kuwa hivyo. Kwa hiyo unataka kuniambia tatizo liko wapi sasa?
What is it?
Bidada anamwambia kwamba hawezi tena kumuoa yeye, hahitaji kabisa kuoana.
I want to marry you. Let's just keep dating.
Mimi nilikuwa nataka tu kuwa girlfriend, sihitaji kuoana nawe kabisa.
I love being a girlfriend. I can't marry you. I can't.
Basi ilimuuma sana ndugu Samuel. Basi huku Beni akampelekea mama yake ile makaratasi ya talaka.
No. No, you will sign it, Acha.
Mama yake anamwambia kuwa saini tu, hamna shida. Huku Beni anaumia sana yani, maana mapenzi ya mbali yamefarakanisha ndoa yake.
You will sign it.
Pengine kama angekuwa karibu isingetokea yote haya.
You will sign it. What?
Basi kwa kuwa mume wake hamtaki tena, akaamua kuja kuliendeleza goma na huyu jamaa huku, maana aliyempenda akampenda mwingine na yeye anampenda mwingine.
I'm so sure.
Siku zote yule unayempenda hakupendi na yule siyempenda anakupenda sana.
Yes, so man.
Sasa ghafla akiwa kwa huyu jamaa, mara ghafla mimba yake ikapata shida. Alikuwa anasikia maumivu ya tumbo kishenzi. Baadaye tunaonyeshwa akiwa hospitali, mama yake pamoja na yeye na mchizi wake, maana hali yake haikuwa nzuri hata kidogo.
Thank God. If you had listened to me,
Sasa akiwa hapo hospitali, mara ghafla Samuel akatimba. Basi bi mkubwa ikabidi ajichenge ili kuwaacha hao wawili. Unaambiwa kila mmoja alikuwa anamtamani mwenzie sana, lakini hamna namna kwa sababu ndo amekwisha kutokea. Mchizi akampiga kikumbo na kumwacha Samuel mundani. Samuel akamwangalia kidogo, akaanza kuelewa mchezo ambao ulikuwa ukichezeka hapa. Mchizi akauliza shida nini, bidada akamwambia kwamba walifanya mara moja tu na walikuwa wamelewa tu.
it happened just once.
So with all this while you've been trying to get me to sleep with me so you can plan to go.
Basi mchizi akamuuliza, ndo maana ulikuwa unataka mimi nilale na wewe kila wakati, si ndio? Sasa Samuel akawa ameujua ukweli wote kinaga ubaga, huku bidada akichukua nafasi hiyo kumlaumu jamaa kwamba alikuwa mbali sana na hakutaka kujali kuhusu hisia zake na mipango aliyoipanga kifamilia, na umbali ndio umechangia kuharibika kwa penzi lao, na ulifanya hivi kwa sababu ulimpata mwanamke ambaye muda wote ulikuwa ukikaa naye, na ndio maana uliweza kufikiria kuniacha mimi na kwenda kuendelea kuishi naye.
You were distant. You kept canceling all the planned trips that we had together. I would have to miss trips that you intentionally kept so you can leave me and eventually end up with her.
Basi bidada akawa anamlaumu mshikaji kwamba alikuwa anampenda mwanamke mwingine na kwa hiyo sasa maombi yake yametimia.
So what is this? Your plans were perfect. So you should be proud.
Mchizi akasema hata hivyo anampenda Tesi, hivyo ikambidi aondoke na kumwacha mke wake, licha ya kuwa anajua kabisa kwamba Tesi hataki kuolewa naye, ila anamfuata tu, ataishi naye hivyo hivyo. Maskini ya Mungu, Beni akaachwa analia tu kwa sababu anampenda sana mume wake. Basi tunasogezwa miaka miwili baadaye, unaambiwa Beni alikubali tu kuachana na mume wake na sasa akaamua kuishi na Mwamba, maana jamaa alionyesha kumpenda sana.
Not at all.
Licha ya kwamba walifanya bahati mbaya kwa makosa, Mwamba alizidi kumpenda na kuendelea kumjali, na hivyo Samuel ameondoka kwenda kuifuata furaha yake kwa Tesi.
That's good because I do not want to share you anything. Just about me.
E bwana, huu ndo unakuwa mwisho wa mzigo unaitwa Insurance Company.
Yeah, let's toast, let's toast.
Shuka kwenye comment section hapo ukiniambia umejifunza nini kutokana na huu mzigo.
That's it.
Ulikuwa nami storyteller wako naitwa Chris
Okay, let's toast.
Okay.
mwana wa W, na kukaribisha kwenye familia hii pendwa ya MR Studio. Subscribe tafadhali.